Miaka mingi nyuma kulikuwa hakuna pesa. Watu walibadilishana vitu na ujuzi. Na hivi ndivyo ilivyo mpaka sasa kwetu sisi wanyama. Kwa mfano, Ngedere ana ndizi nyingi, lakini yeye anataka sana maboga. Kisha tuna Toto Tembo ambaye ana maboga mengi, lakini anataka ndizi pia.
Rahisi sana. Ngedere anaweza kubadilisha baadhi ya ndizi zake na baadhi ya maboga ya Toto Tembo.
Vizuri sana. Lakini sasa Ankoti amewasili na anataka ndizi tamu za Ngedere. Na Ngedere anataka nazi kutoka juu ya mnazi.
Labda Ankoti anaweza kumsaidia kupata nazi kwa kubadilisha na ndizi.
Ndiyo, Ankoti anaweza kubadilisha na ujuzi wake wa kufika juu sana na kitu anachokitaka ndizi.
Sawa kabisa. Sasa, kwa nini fundi cherehani hakutaka kuchukua daftari la Kibena ili ashone nguo zetu?
Angalia tena. Sasa Toto Tembo amerudi na safari hii anataka nazi pia.
Kwa hiyo Ankoti anaweza kumwangulia nazi wabadilishane na maboga.
Lakini Ankoti hapendi maboga.
Toto Tembo anaweza kumpa Ankoti nini ili waweze kubadilishana na ujuzi wake?
Ndiyo maana msituni tunatumia karanga kuwakilisha thamani. Ndizi moja ni sawasawa na karanga tatu. Boga moja ni sawasawa na karanga sita. Na kuanguliwa nazi ni sawasawa na karanga nne. Ona!
Nimeelewa. Mnabadilishana nguvu kazi na bidhaa kwa karanga. Kisha mnaweza kutumia karanga hizo kupata vitu ambavyo mnavitaka kama zabibu.
Kweli Amani!
Kwa hiyo karanga kwenu ni kama shilingi kwetu. Sasa nimeelewa. Hela inatumika kuwakilisha thamani ili tuweze kubadilishana bidhaa na ujuzi wetu na vitu vingine tunavyohitaji.
Na pale ambapo unatumia ujuzi wako kwa mtu au ukimpa bidhaa yako, ndipo unapata kipato cha hela au karanga.
Asante sana. Sasa natakiwa kufanya kazi nipate kipato.
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today.